Children go to school.
Wafanyabiashara na wakazi wa Spring Valley Kabete wamekosoa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kubomoa biashara zao, kujenga miundo mipya na kugawa maeneo hayo kwa watengenezaji ambao wanaweza kumudu bei ya juu kushauriana nao. Wakizungumza na vyombo vya habari leo hii, wamiliki wa biashara hizo walishtumu vikali kaunti hiyo kwa kupanga njama ya kutoa tena na kuuza maeneo ya biashara bila stakabadhi zinazostahili, ushirikishwaji wa umma au kuzingatia pia mifereji ya maji na usafi wa mazingira. Sasa wanamtaka Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati.
They are even more than 11. Now the concern is there was no citizen participation. The residents of this area were not involved. Now the stalls we have, even those who are initially operating businesses here, none of them has got a single unit.
Hapa the rules of the county government is clear that all road reserves are reserves of county government. Na sielewi why the county government would come in 2023 to evict traders here. Then later on in 2025 wanakuja na another container mwenye amefika bei kukuja kumuuzia the same slot that we were there. Yet the Governor Sakaja have a complete department inaitwa Hustler Opportunity.
The common mwananchi's interest should be put at the core. That is what should serve the interest of the public at the forefront. We are not going to take such issues that are happening here. Wale wananchi wanafaa kubenefit wanawekwa kando, mabwenyenye wanakuja kuerect illegal structures, waendelee kutengeneza pesa na wale wenye wako chini wanahangaika.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu kilio cha wafanyabiashara wa Kabete hapa Nairobi, ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN Ijumaa ya leo. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN.